Hivi kwa nini kila siku unaendelea kutamani tu? Kuna watu ukikutana nao wanakuambia natamani ningebadilisha kazi nipate kazi nyingine. Mwingine anakuambia nimechoka na maisha haya, natamani ningepiga hatua. Yaani naona kila mwaka niko vile vile, sioni mabadiliko. Natamani mwaka huu nibadilike. Mwingine ukikutana naye utasikia anakuambia natamani nianzishe biashara mwaka huu. Yaani natamani mwaka huu nisiendelee kuishi hapa, nihame au niondoke. Natamani, natamani, natamani. Moja ya kitu kikubwa sana kinachoua ndoto za watu wengi ni tabia ya kutamani. Badala ya kufanya, watu wengi sana wanajua wanachotakiwa kufanya, ila hawako tayari kujihatarisha kuchukua hatua. Yaani si kwamba mtu hajui kwamba anachofanya sio sahihi au alipo sio sahihi. Wakati mwingine hata hatua ambayo anapaswa kuchukua anaifahamu, lakini kinachomwogopesha zaidi ni ile kujihatarisha, ile risk ambayo inaambatana na hatua ambazo anapaswa kuzichukua. Kwa nini watu wengi sana wanatamani lakini hawachukui hatua? Ziko sababu kubwa tatu. Ya kwanza, watu wengi wako tayari kuishi maisha ya kuwaridhisha wengine kwa nje, hata kama ndani yao wanaumia. Sasa hasara ya kuishi kwa mtindo huu ni kwamba utajikuta ukiwa na presha za maisha na unaishi zaidi ya kipato chako, huku ukisikilizia maumivu kimya kimya. Wakati watu wa nje wanakusifia, wewe mwenyewe ndani unaendelea kuumia. Lakini cha pili, sababu ya pili ni kwamba wengi hawajawahi kufanya maamuzi thabiti kuhusiana na maisha yao. Yaani watu wengi sana shauku yao ya kubadilika ni ndogo ukilinganisha na kuridhika kwao na pale walipo. Ukiongea nao unaweza ukafikiri kama vile ni watu ambao wanamaanisha wanachokisema, lakini ukiwachunguza kwa ndani utagundua kwamba hawako serious kama hivyo wanavyosema. Yaani kweli wanajua wanatakiwa kufanya mabadiliko fulani, lakini bado Waswahili wanasema kiatu hakijambana kiwango cha kutaka kukivua. Ni kama vile kimembana, lakini yuko tayari kuendelea kukivumilia. Yaani wanasema tu mdomoni, lakini moyoni bado hawajaamua kwa dhati. Ni kama vile wanasema kuliko kuanza kitu kipya ni bora niendelee katika hiki ambacho ninacho sasa hivi. Nishawahi kusikia mtu mmoja alisema sentence moja, alisema kwamba ni heri shetani uliyemzoea, nafikiri kitu kama hicho, kuliko malaika usiyemjua. Nafikiri ni sentence kama ya namna hiyo. Si sentence sahihi sana kwenye mazingira yote, lakini alikuwa anajaribu kuelezea jambo fulani. Nilimuelewa kwa context yake kitu alichokuwa anajaribu kukielekeza, lakini si sentence ambayo iko kwenye kila mahali na kila saa. Wakati mwingine unachokiogopa kukifanya kwa sababu ni kipya kina majibu mazuri zaidi na faida kubwa zaidi kuliko kile cha zamani ulichokizoea. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kuchukua hatua kila siku, wanatamani tu kwa sababu wanaogopa kufanya maamuzi thabiti kuhusiana na kile kitu ambacho wanakitaka au watu ambao wanataka kuchukua. Cha tatu ni kwamba watu wengi hawaamini kama wana uwezo au wanastahili kuwa na maisha bora zaidi walionayo. Yaani unajua, bila wewe mwenyewe kujua, ndani yako unaweza ukaamini kwamba wewe sio bora kuliko wengine. Yaani wengine ambao wamefanikiwa, wamepiga hatua kwa mbali, ni kama wana kitu ambacho wewe huna na hata ufanyeje huwezi kukipata. Na wanaanza kuamini kwamba wanachokitamani hawakiwezi na pengine hata hawastahili kuwa nacho, pengine kwa sababu ya historia zao, kwa sababu ya uwezo wao, kwa sababu ya familia zao na vitu vingi ambavyo wanaweza wakavitumia kama vigezo vya kujidisqualify wao wenyewe. Matokeo yake ni kwamba watu hao wanakuwa na maarifa mengi sana, lakini huwa wanakosa ujasiri, lakini pili wanakosa hamasa. Huwa wanakosa ile ujasiri wa kufanya jambo fulani, courage ya kuchukua kwa ajili ya kukabiliana na kitu ambacho wanaona ni cha muhimu. Lakini pia wanakuwa hawana hamasa, hamasa inakuwa kama imekufa ndani yao. Kwa hiyo hawawezi kufanyia kazi kitu ambacho wanakijua, wanakiamini. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu ambaye ana maarifa mengi sana juu ya jambo fulani, lakini hawezi kuchukua hatua kuhusiana na hilo jambo kwa sababu hana hamasa, lakini pia amepoteza ujasiri kwa kujiona yeye kwamba hastahili. Na wengine wanakuambia kabisa kwamba mimi hata nikifanyia kazi kile unachokisema sidhani kama nitapata mabadiliko ambayo ninayataka. Wewe mwenyewe bila kujua, inawezekana hizi ni sababu ambazo zimekufanya uwe mtu unayetamani lakini uchukue hatua. Inawezekana hata leo unasema natamani ningekuwa hivi, natamani ningefanya hivi, natamani ningeenda huko, natamani ningechukua hatua hii. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwa kutamani. Waingereza wana msemo mmoja wanasema kwamba if horses were wishes, even the fools will ride one, kwamba kama farasi wangekuwa wanapatikana kirahisi namna hiyo, kila mmoja angemwendesha kwa kutamania, kwamba matamanio angekuwa ni rahisi kukamilisha, basi kila mmoja anachokitamani angekuwa amekipata.
Haupati kitu kwenye maisha kwa sababu unatamani, unapata kitu kwenye maisha kwa sababu umekitamani na umechukua hatua kukifanyia kazi. Wewe sijajua umekuwa ukitamani nini kwa muda mrefu. Anza kuchukua hatua, na mara nyingi hatua ya kwanza si ngumu kama unavyofikiria, na hatua ya kwanza ndio inatengeneza kitu kinaitwa momentum, itakusaidia kupata vitu vingine vyote ambavyo ulikuwa hujawahi kuvipata kabla. Endelea kujifunza kupitia mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.